Is one of the best games, if not the best, in the world, and it's a game that connects a lot of people. In my time since I started playing football, I've moved around so many countries and I've met so many people, but I have to say that this is the country I've made most friends, and most of the people in the Tanzanian team are my friends because I've played either against them or with them in the same team. So it's really something that you look at people you're playing against, they're not your enemies, they're friends, but during the 90 minutes, we are ready to put friendship aside and fight. And then after the 90 minutes, we can shake hands and smile and do everything. But during the 90 minutes, we are ready to fight and give our best and make sure we crush them.
Swali lingine? Yes.
Okwi, unakuja kucheza Tanzania tena kwa mara nyingine.
Wachezaji wazoefu ni kuhakikisha vijana wanakuwa comfortable wanapokuja kwenye timu ya taifa, kwa sababu kuna uzito fulani kwenye kuvaa jezi ya timu ya taifa lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha wapo vizuri na wanapata maneno mazuri na kupata mwelekeo mzuri kutokea sisi kwetu. Na kweli kama ulivyosema, tuna vijana wengi ambao ndo mara yao ya kwanza kuja, na kesho mambo yatakuwa mazito na yatakuwa magumu uwanjani, lakini sisi kazi yetu na benchi la ufundi ni kuhakikisha wapo tayari kisaikolojia na wapo tayari kimwili na wao wanajua majukumu ambayo yamewaleta huko. Ni vijana wadogo, lakini kwenye mpira hamna kijana mdogo. Kwenye mpira kila mtu ana majukumu yake na tutahakikisha kila mtu anafanya vizuri kama benchi la ufundi watakavyoandaa kesho.
Maswali mawili ya mwisho.